Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ni Ijumaa tulivu kabisa, Ijumaa ya tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, Ijumaa ambayo inatukuta katika makao makuu ya nchi ya Tanzania, Dodoma, mahala ambapo Jamiatu Akhlaqul Islam imeteua kwamba ndiyo sehemu ambayo itakwenda kufanyia shura kuu ya viongozi, kama ambavyo mwanzoni umeweza kumsikia katibu mkuu wa taasisi hii akiweza kuzungumzia kwa nini shura hii imeletwa huku, lakini shura hii ni nini hasa na kipi ambacho kinakwenda kuzungumziwa. Nyuma yangu kama ambavyo unaona mtazamaji, ni mzunguko. Mzunguko huu unagawanya maeneo tofauti ambayo yanakwenda kuvutia katika mkoa huu wa Dodoma. Kama ambavyo unaona mkono wangu wa kushoto ni barabara ya kuelekea hospitali ya mkoa wa Dodoma ama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, lakini mkono wangu wa kulia ni barabara ya kuendea Morogoro, lakini mbele yangu ambapo kamera ipo na inanitazama kwa wakati huu ni barabara ya Mwalimu Nyerere. Ndizo zote zinakuja kukutanishwa na mzunguko huu, na eneo hili si mbali sana na masjid ambayo inakwenda kufanyika shura kuu ya Jamiatu Akhlaqul Islam kwa mwaka huu wa 2022. Nikukaribishe na twende tukaone kile ambacho kinakwenda kufanyika. Mimi naitwa Isa, niendelee kukusisitiza usisahau kulike, kucomment, lakini kushare kile ambacho unakiona kupitia Jai Online TV. Baridi ya maeneo haya ndio ambayo imenifanya nionekane hivi ambavyo nimevaa kwa siku ya leo. Kibaridi chake sio kile kikali sana, lakini ni kibaridi cha wastani ambacho kinakulazimisha wewe ambaye unafika katika maeneo haya ya mkoa wa Dodoma kuweza kuvalia kama hivi ambavyo mimi nimevaa. Inshallah tuendelee kuwa pamoja na karibu sana katika mkoa huu wa Dodoma. Karibu sana kuangalia shura kuu ambayo inafanyika kupitia taasisi ya Jamiatu Akhlaqul Islam. Mtazamaji wa Jai Online TV inakwenda kuzungumza na miongoni mwa wajumbe ambao wanaoshiriki katika mkutano huu wa viongozi kutoka hapa Jamiatu Akhlaqul Islam. Yeye atatuelezea kuhusiana na namna ambavyo safari ilivyokuwa, kama kuna changamoto ambayo amekutana nayo, lakini hadi kufika hapa, lakini pia atakwenda kutuambia faida ya wao wakiwa sehemu ya viongozi kushiriki katika shura hii. Karibu sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza watazamaji wangependa kufahamu jina lako pamoja na nafasi yako inshallah.
Kwa jina naitwa Simba Abdallah Simba, ni afisa habari wa JAI Ilala, lakini pia ni miongoni mwa wajumbe ambao wamehudhuria katika shura hii kuu ya viongozi ambayo yenye manufaa kwa ajili ya kuelekeza na kuendeleza yale ambayo yanayofanywa na Jamii ya Akhlaqul Islam kwa ujumla wake.
Tuanze moja kwa moja sasa kwenye upande wa safari kutoka Dar es Salaam na mpaka kufika hadi hapa Dodoma. Njiani hali ilikuwaje? Kuna changamoto gani ambayo mlikumbana nayo? Au tuzungumzie kwa ujumla wake safari imekuwaje inshallah.
Alhamdulillah, safari tunamshukuru Allah Subhanahu tabaraka wa taala amefikisha salama katika mkoa wa Dodoma, katika jiji la Dodoma, maana sasa limekuwa jiji. Safari ilianza mnamo majira ya saa 11 na dakika 10 katika ofisi ya makao makuu Jamii ya Akhlaqul Islam pale Magomeni. Safari ilikuwa na wajumbe wasiopungua 7 ambao tulikuwa na katibu mkuu Jamii ya Akhlaqul Islam, lakini pia tulikuwa na naibu amiri shekhe wetu kiongozi wetu Suda Aman, lakini pia tukiwa na naibu amiri bwana Muhidini wa kituo cha Muhimbili, lakini pia tukiwa na viongozi wetu wa habari wakiwa wawili, lakini pia tukiwa na viongozi wengine ambao waandamizi katika Jamii ya Akhlaqul Islam. Safari ilianza kama hivyo saa 11 dakika 10, lakini pia kwa wastani changamoto hazikuwa nyingi sana katika wakati tunasafiri kutoka mkoa wa Dar es Salaam mpaka kufika hapa. Tunamshukuru Allah Subhanahu tabaraka taala. Lakini pia tumeingia hapa majira ya saa 7:30. Saa 7:30 tukiwa tumefika Almasjid Nunge kwa ajili ya mapumziko, na leo sasa shura yetu rasmi itaanza. Tukiwa sisi kama watangulizi kama kamati tendaji kwa ajili ya kuwapokea wageni ambao participants wanakuja kushiriki katika semina hii. Lakini tunategemea sasa kuanzia muda huu na nyakati nyingine mpaka wakati wa magharibi tutapokea wageni wengi kutoka vituo mbalimbali. Lakini hapa tulipofika tuliwakuta wenzetu wa Temeke walishatangulia tayari. Lakini pia tuliwakuta wenzetu wa Kigoma walishafika tayari. Alhamdulillah, kama tunavyosema shura hii inakusanya vituo vyetu vyote 43 katika mikoa 20. Kwa hiyo alhamdulillah Sisi kwa ujumla wetu kwa safari kutoka Dar es Salaam mpaka tumefika hapa wajumbe wa saba, tumefika salama, na mpaka muda huu tunaongea, ndugu mwandishi wa habari, tuko salama. Na asubuhi kama kawaida na kanuni kwamba Jamii ya Akhlaq Islam kazi zake ni kwenda kuwasalimia wagonjwa katika kuwasalimia wagonjwa katika hospitali za serikali. Na tumelifanya hilo asubuhi baada ya kuswali swala asubuhi, Allah tupe tawfiki, tukaenda kusalimia wagonjwa, tukawaangalia wagonjwa shida zao na dhiki zao, tukayaona yale ambayo wakuyasaidia kwa muda huu na mengine kuyaendea kwa muda mwingine. Kwa hiyo tumekwenda kuangalia wagonjwa asubuhi na tukawaombea dua na tumerudi salama, na tuko hapa sasa hivi msikitini kwa ajili ya kuyasubiri yale ya kuendea yale yanayojiri katika Jamii ya Akhlaqul Islam.
Ungetupa faida kwa sisi ambao hatufahamu kwa nini ama faida za kushiriki viongozi katika shura hii.
Tuna mikutano miwili kwa mujibu wa katiba. Tuna mikutano miwili kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamii ya Akhlaqul Islam. Faida, tunafanya kazi. Tunafanya kazi zile ambazo Jamii ya Akhlaqul Islam kazi 9. Yaani kazi zinazofanywa hapo Dodoma ndizo zinazofanywa Tabora, zinazofanywa Mwanza, zinazofanywa Shinyanga, tunafanya Mbeya. Lakini pia kila shule tukifanya tunakuwa na maazimio. Yaani kila shule tukifanya, kwa mfano leo hapa tutafanya shule ya viongozi, tutakuwa na maazimio. Yale maazimio sasa ya mwaka mzima ndio tutakuja kuzungumza leo, wapi tumefikia na wapi tumefeli. Tuna maazimio yetu sisi. Tuna maazimio yetu kupata vyombo vyetu. Alhamdulillah tumepata kwa mfano chombo hiki cha ambulance, Allah amlipe yule ambaye atupatie, lakini pia tunakusudia kuwa na vyetu. Baada ya kuwa na mahospitali ya kiserikali ya kiserikali, lakini sasa tuwe na vyetu. Sasa yale maazimio tuliyokubaliana katika kikao cha mwisho leo ndio tutakuja kuyajua hapa wapi watu tumetekeleza vizuri yale maazimio, lakini pia changamoto. Lakini tupewe ripoti, kwa mfano kila kituo kama kimetibu ndani ya mwaka mzima, kimetibu wagonjwa wangapi na kimewasafisha wagonjwa wangapi, lakini pia zimezika maiti wangapi. Ijapokuwa takwimu tunazo mpaka sasa hivi karibuni toka tuanze 2008 mpaka leo tumeshazika maiti 7612 mpaka jana, taarifa ninapokea jana, ambayo juzi wenzetu washazika na juzi Tanga walizika na wapi kule Morogoro walishazika. Kwa hiyo tunakusudia sasa hivi leo mkutano huu mkuu faida yake kwanza kujua sasa vituo vyetu vyote kazi walizokuwa walizofanya na malengo waliofikia kwa mujibu wa kikao tulichokuwa tumekifanya katika mkoa husika.
Neno lako sasa kwa wanajamii ya Akhlaqul Islam.
Neno langu kwa Jamii ya Akhlaqul Islam kwamba tushikamane, kwa sababu Jamii ya Akhlaqul Islam iko katika sehemu kuu mbili. Na maanisha Allah Subhanahu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr, lakini watawasaw bis sabri watawasaw bil marhama. Maana yake tuyazidishe ya maneno. Lengo letu ni kuhusiana mambo ya haki, Jamii ya Akhlaq tuhusiane mambo ya haki, lakini tuhusiane na kusubiri. Lakini pia tuhusiane jambo, aya nyingine anasema tuhusiane mambo ya kusubiri, lakini tuhusiane ya kuoneana huruma. Kwa hiyo Jamii ya Akhlaq Islam tuoneane huruma sisi wenyewe kwa wenyewe kabla hatujaanza kuwaonea huruma wale ambao tunakwenda wadhaifu katika ardhi. Kwa hiyo Jamii ya Akhlaq Islam tupendane, tuoneane huruma, tuheshimiane, nidhamu iwepo kwa viongozi ambao wanaotuongoza. Yaani kuanzia amiri mkuu aheshimiwe, lakini pia na watendaji wakuu wengine waliokuwa katika vituo waheshimiwe. Tukifanya hivi tutafika pahala pazuri.
Nikushukuru sana.
Allahumma amin.
Ni afisa habari huyo ametoka kutuelezea mambo kadhaa ambayo yatakwenda kujadiliwa, lakini pia faida za viongozi kushiriki katika vikao kama hivi. Mimi ni kuambie endelea kufuatilia JAI Online TV. Tumefunga kambi hapa kwa muda wa siku 3 kukuletea kile ambacho kinajiri katika shura hii kuu ya viongozi hapa Jamiatu Akhlaqul Islam mwaka huu 2022. Assalamu alaikum.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.